Habari za leo mabibi na mabwana. Jana tulikuwa na somo kuhusiana na masuala mazima ya usalama barabarani, lakini tuliangazia swala zima la bima. Leo pia tuliwaahidi au tuliwapromise kwamba tutakuwa na elimu, tutakuwa na mwendelezo wa elimu wa yale ambayo tuliyazungumza jana kuhusiana na usalama barabarani. Sasa na maoni ambayo tuliyapokea jana ni pamoja na kwamba inabidi hii elimu itolewe, kuwe na muda maalum wa kutoa elimu, lakini pia vile vile tujitahidi kufuata maoni ya wasomaji au watazamaji ambao wangetaka kufahamu masuala fulani fulani kuhusiana na usalama barabarani, na tunaendelea kuyaboresha haya mambo kwa jinsi ambavyo tunapokea maoni kutoka kwenu. Kama nilivyosema kwamba saa 3 tutakuwa tukianza elimu yetu ya usalama barabarani, na jana nilisema kwamba tutaendeleza elimu kuhusiana na bima. Lakini leo nilipokea maoni ya baadhi ya watu kwamba wangependa sana tugusie au tuzungumzie kidogo kuhusiana na masuala mazima ya zebra, upitaji kwenye zebra, sheria inasemaje, na vile vile kuangalia kwa ujumla. Baadaye tukipata muda tutaendelea na swala zima la bima. Sasa huu ni wakati mwafaka kulizungumzia jambo hilo. Nadhani mnatufuatilia vizuri kutoka pale popote pale ambapo mnaweza kutupata kwa sasa hivi. Labda niseme tu kwa ufupi kwamba tumeshaandika sana kuhusiana na mambo ya bima. Tumeshaandika sana na watu wengi wametuuliza maswali, na majibu yetu sisi kama RSA Tanzania yamekuwa yakitoka kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168, yani the Road Traffic Act Cap 168. Sasa basi, swala zima, labda tuanze kwa kusema hivi, kila dereva amesoma. Tunaamini hivyo kwamba kila dereva amesoma, na amesoma kwenye chuo gani? Basi amesoma kwenye chuo ambacho chochote kile ambacho tunaamini amejifunza sio tu kuendesha gari, bali amejifunza pia sheria za usalama barabarani. Sasa mojawapo ya sheria ya usalama barabarani ni kwamba dereva lazima asimame kwenye kivuko cha watembea kwa miguu, au kwa jina la Kiingereza kinaitwa pedestrian crossing. Sasa vivuko vya watembea kwa miguu kwa mujibu wa sheria tutaona kwamba viko vya aina ngapi, au sheria inataja au inagusia vivuko vya aina ngapi. Kwa hiyo ni lazima kwa dereva kusimama kwenye kivuko cha waenda kwa miguu ili kumpisha anayetembea au anayetaka kuvuka kwenye hicho kivuko ili aweze kwenda upande wa pili wa barabara. Lakini tuangalie sheria yenyewe inachosema. Je, swali la watu ambalo limekuwa likijiuliza mara nyingi ni lazima kusimama hata kama hakuna mtu anayevuka? Au je, nitasimama tu pale ambapo kuna mtu anavuka? Kabla tujaenda kulijibu hilo swali kutoka kwenye sheria, kuna mambo mawili ya msingi ambayo natakiwa tujiulize. Jambo la kwanza ni je, mtu anavukaje barabarani? Kwa mfano ukisema kwamba nitasimama pale tu nikimuona mtu anavuka, fahamu kabisa hapa kuna vyombo viwili. Ina maana kuna wewe uko kwenye gari unaendesha gari, na yeye ni chombo naye anavuka. Kwa hiyo kimoja lazima kisubiri kingine, yaani kimoja lazima kiruhusu kingine kiweze kuvuka. Aidha mtu asubiri gari lipite ndio avuke, au gari lisimame alafu yule mtu ndio avuke. Sasa katika haya mawili nani atangulie kusimama kati ya mtu anayetakiwa kuvuka barabara au gari linalotakiwa kukatisha kwenye kivuko cha watembea kwa miguu au wanaovuka, pedestrians. Utaona kabisa ni kwamba gari kwa sababu ndio liko kwenye motion, yani lina nguvu, gari linatumia mota, linatumia mafuta, lina mwendo wa kasi kuliko mtembeaji kwa miguu, mwenda kwa miguu. Kwa hiyo gari linatakiwa lisimame kwanza ili yule mtu avuke. Kwa maana ya kwamba dereva atakapomuona mtu yuko kwenye kivuko, hata kama havuki, lakini yuko kwenye kivuko, maana yake anaonyesha nia ya kuvuka barabara, dereva lazima asimame. Kwa condition ya kwanza ni kwamba lazima utakapokuwa unakaribia kwenye kivuko kinacho waruhusu waenda kwa miguu wavuke, ni lazima uskani. Kuna hii kanuni ya kuskani kwamba uangalie kushoto, uangalie kulia, iwapo kuna mtu anayetakiwa kuvuka barabara. Na mtu anayetakiwa kuvuka barabara anaonekana tu. Hata kuwepo pale, kwa mfano anauza sigara au anauza pipi, atakuwepo, atakuwa na face upande mwingine, anaangalia upande mwingine wa barabara. Tena ikiwezekana na kuangalia wewe kabisa, anakuangalia wewe ili kuona kama unaweza ukasimama ili yeye aweze kuvuka. Kwa hiyo ni sisi wa madereva ambao tunatakiwa tusimame tuwaruhusu wale watembea kwa miguu wavuke. Lakini sheria katika kifungu cha 65 cha sheria ya usalama barabarani ndiyo inayoweka utaratibu wa namna gani au nini dereva afanye atakapofika kwenye kivuko cha waenda kwa miguu. Na hapa nina sheria inachosema, na sheria hii nitaisoma kwa Kiingereza alafu nitaitafsiri kwa Kiswahili. Sheria inasema kwamba katika kifungu cha 65(10) inasema kwamba where a pedestrian is using or is about to use a pedestrian crossing, a driver of a vehicle shall stop before a pedestrian crossing on a carriageway which is not regulated by traffic lights, traffic signals or by a police officer. Kwa hiyo sheria inasema kabisa kwamba where a pedestrian is using or is about to use a pedestrian crossing, mkato, a driver of a vehicle shall stop before a pedestrian crossing on a carriageway which is not regulated by traffic lights, traffic signals or by a police officer. Maana yake ni nini kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili maana yake ni kwamba dereva inasema hivi, where a pedestrian is using, yani mtembea kwa miguu anapotumia, where a pedestrian is using, mtembea kwa miguu anapotumia, or au is about to use, anakaribia kutumia, a pedestrian crossing, kivuko cha waenda kwa miguu, mkato, a driver of a vehicle, dereva wa gari, shall stop before a pedestrian crossing, atasimama kabla ya hicho kivuko, before a pedestrian crossing, kabla ya hicho kivuko barabarani, on a carriageway which is not regulated by traffic lights. Kivuko hicho hakiongozwi na taa za barabarani ambazo zinaitwa traffic lights. Or I mean traffic lights mkato, hakuna neno or, traffic signals, alama au ishara za kitrafiki. Traffic signals or by a police officer au askari. Kwa hiyo ina maana kwenye kivuko ambacho hakiongozwi na taa, hakiongozwi na ishara, wala hakiongozwi na polisi, dereva atakachofanya akimuona mtembea kwa miguu anavuka au anakaribia kuvuka, atatakiwa kusimama. Sheria inatumia neno shall. Kwa hiyo kama sheria inatumia neno shall, maana yake ni lazima, tofauti na wangesema kwamba may, lakini ni lazima kwa condition kwamba yupo mtu anatumia kivuko au anakaribia kutumia kivuko. Hakuna tena kwenye sheria hii kifungu cha 65 mahali popote ambapo panasema a driver shall stop before a pedestrian crossing on a carriageway which is not regulated by traffic lights, traffic signal or by a police officer whether or not a pedestrian is crossing. Kipengele cha namna hiyo hakipo. Kipengele cha 11 kinasema 65.11 kinasema a driver of a vehicle who turns into another road at the entrance to which there is a pedestrian crossing on a carriageway shall turn slowly and give way to, or if necessary stop for any pedestrian who is using or is about to use that pedestrian crossing. Kwa hiyo hiki kipengele cha 11 au kifungu cha 11 kinasema kwamba dereva wa gari ambaye atakuwa anachepuka kwenda kwenye barabara nyingine na unakuta labda au anatoka kwenye barabara ndogo anaingia kwenye barabara kuu na pale kuna kivuko cha waenda kwa miguu, lazima atakapokuwa anakunja asimame kwenye kivuko cha waenda kwa miguu kumpisha mtu yeyote ambaye anavuka kwenye kile kivuko. Lakini kifungu cha 65.12 kinasema kwamba dereva anayetaka kumovertake dereva mwingine ambaye amesimama kabla ya kivuko cha waenda kwa miguu kuwapisha waenda kwa miguu wavuke, huyo dereva anaye overtake naye atasimama ili kuruhusu waenda kwa miguu wavuke, na ataendelea na safari baada tu ya kujihakikishia kwamba hakuna mwenda kwa miguu ambaye anatumia au anakaribia kutumia kivuko. Na hicho ni kifungu cha 65.12. Lakini vile vile kuna kifungu cha 65.9 ambacho kifungu cha 65.9 chenyewe kinasema kwamba where a traffic is regulated at pedestrian crossing on a carriageway by traffic lights, traffic signals or traffic officer, a driver of a vehicle forbidden to proceed shall stop immediately before that pedestrian crossing and shall not, when permitted to proceed, prevent or obstruct the passage of any pedestrian who has stepped onto or is proceeding over the crossing. Kwa sheria pia inasema kwamba utakapofika kwenye kivuko au kwenye barabara ambayo ina kivuko cha waenda kwa miguu kinachoongozwa na taa, ishara au askari, kama taa, askari au ishara zitakuwa zimekuzuia kuendelea, yani ina maana imewaka taa nyekundu au askari amenyosha mkono wake kwamba usiendelee, ina maana utasimama, na ukisimama ina maana upande mwingine magari yatakuwa yanapita. Upande ule ambapo wewe utakuwa umesimama, ina maana watembea kwa miguu watakuwa wanavuka. Sasa itakapotokea kwamba askari amekuruhusu uendelee na safari au taa imewaka sasa green kwamba nenda, kama kuna mtembea kwa miguu ambaye ameshakanyaga barabarani au anamalizia kuvuka, wewe dereva, hata kama umeruhusiwa na taa, lazima usubiri. Lazima usubiri mpaka zile taa ziweze, usubiri mpaka wale watu wamalize kuvuka ndio uendelee. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu taa ya green imeshawaka basi uendeshe tu gari. Sio kwa sababu hiyo. Na hili tatizo tunalo kwa madereva wengi sana Dar es Salaam. Madereva wengi sana Dar es Salaam tuna tatizo hili. Yaani unakuta mko kwenye taa. Taa imewaka green. Kwa mfano chukulia kama pale Salenda ambako kuna taa ziko double. Kuna taa za hapa mwanzoni Palm Beach na kuna taa zile za pale Salenda. Unakuta dereva yuko hapa Palm Beach, taa imewaka green, lakini pale mbele baada ya kuzivuka zile taa kuelekea zile taa za pili za Salenda, njia imefunga, gari haziendi, lakini bado dereva kwa sababu taa imemruhusu atatembea pale. Kwa matokeo yake atajikuta ameifunga njia, yaani atakuwa mbele hawezi kwenda, kwa amekuwa katikati ya makutano ya barabara.
Kwa kama kuna gari ambazo zinatokea upande mwingine zinatakiwa zipite pale, zinashindwa kupita, tayari unakuwa umesha block. Kwa hata kanuni hiyo hiyo inatumika kwenye zebra, kwenye makutano ya taa. Kama taa imewaka green na mtu anamaliza kuvuka, hautakiwi kumpigia honi wala kuendelea na safari, mwache amalize kuvuka kwa maana nyingine. Kwa hiyo huo ndio udereva wa kistaarabu. Sasa kwa sheria iko wazi kwenye kifungu cha 60 na kifungu cha 65(9) ambacho kinaeleza wazi kuhusiana na dereva afanyeje. 65(10) hasa kindo kinaeleza kuhusiana na dereva afanye nini kwenye eneo ambalo kivuko hicho hakiongozwi na taa. Ina maana hivyo vivuko, ina maana vingi viko kule mikoani ambako unakuta hamna taa zinazoongoza wala hakuna ishara wala hakuna askari anayeongoza hayo magari. Nadhani kufikia hapo mnaweza kuwa mmepata ufafanuzi wa kisheria. Sheria iko wazi kabisa, kifungu cha 65(10). Unaweza ukapata hata kwenye Google ukaona inasema hivyo. Lakini kuna zile zebra ambazo unakuta zenyewe zina ule mraba mweupe na zimeandikwa kabisa stop. Sasa kwa zebra za namna ile ni lazima usimame hata kama hakuna mtu anayevuka, kwa sababu mpaka wakaandika kwa maneno kabisa stop, ina maana kwamba hilo eneo ni la hatari, watu wanavuka vuka sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wewe lazima usimame, sio usimame kwa dakika 5, simama tu hata sekunde, ili ujiridhishe kwamba hakuna mtu ambaye anavuka. Baada ya hapo tembea. Unakuta hizo zebra zina mraba na zimeandikwa kabisa stop. Kwa hiyo pale uta stop, kwa sababu michoro ya barabarani nayo ile, kuna michoro ya amri, kuna michoro ya tahadhari, kuna michoro ya maelekezo. Kwa hiyo na yenyewe iko hivyo hivyo. Sasa tatizo letu kubwa sisi madereva ni nini? Na nadhani ambacho ndo kinatuponza, ambacho kimesababisha watu wengi kuanza kuuliza hili swali kwamba kwa nini askari wanatulazimisha kusimama kwenye zebra hata kama hakuna mtu anayevuka. Tatizo tumeanza nalo sisi kama madereva. Na kwa nini tunasema sisi kama madereva? Kwa sababu dereva anaona kwamba mtumiaji mwingine wa barabara hana haki ya kutumia barabara. Hilo ndo tatizo tulilonalo sisi madereva wa Kitanzania, au niseme tu wa Kiafrika. Kuna nchi kama hapa Uholanzi kwa mfano, au kama Ulaya hapa, mtu anaheshimika sana barabarani kuliko wote ni mtembea kwa miguu. Yaani kitendo cha kuwa umekaribia zebra tu, gari lazima isimame. Kitendo cha kuwa umeanza kuvuka tu, hata kama gari ilikuwa spidi namna gani, lazima isimame. Kwa hiyo sasa sisi tumekuwa wa ajabu kama madereva, na hii lazima tuone aibu na tujirekebishe. Na hii ndo inawapa sasa, tunawapa nguvu polisi kutulazimisha kufanya kusimama hata sehemu ambazo hatutakiwi kusimama. Kwa sababu tumeshatoa picha kadhaa humo, unakuta dereva kabisa amesoma NIT au amesoma VETA, ni mzoefu, ana uzoefu wa kuendesha gari zaidi ya miaka 10, lakini ndio kwanza ana overtake kwenye zebra. Dereva huyo, na kwenye zebra mara nyingi mstari unakuwa umekataa ku overtake, lakini dereva ana overtake kwenye zebra. Unamfanyaje dereva kama huyo? Au dereva anasimama kwenye zebra kupakia abiria. Sasa hizi tabia zetu sisi kama madereva tunatakiwa tuanze sisi kubadilika. Matokeo yake hata hawa wanaotakiwa kuvuka kwenye hizo zebra hawavuki, wanaenda kuvuka mbele zaidi. Kwa hiyo zebra linakuwa eneo la hatari kabisa kwenye kuvuka, kwa sababu sisi madereva hatuwaheshimu. Lakini dereva huyo ambaye yuko kwenye usukani, ambaye anaona anawadharau wale watembea kwa miguu, anasahau kwamba yeye mwenyewe akienda kupaki gari atarudi kuvuka pale pale, atataka kutumia hiyo hiyo zebra. Sasa na yeye wenzio watakapokuwa hawamheshimu, hawampi nafasi ya kuvuka, inakuwaje? Kwa hiyo niseme tu, nimalizie kwa kusema kwamba kwenye zebra, kwanza, kwa sababu zebra ni eneo ambalo ni la hatari, dereva unashauriwa au unalazimika kuwa na mwendo mdogo, kupunguza mwendo, kwa sababu ukipunguza mwendo ndio utakapokuwa unaona kama kuna mtu anavuka au havuki. Na bahati nzuri alama zinakuwepo toka mwanzoni zinazokuonyesha kwamba pale pana kivuko cha watembea kwa miguu. Kwa slow down na mwendo mzuri kwenye zebra ambao unaweza ukasimama ukimwona mtu anavuka ni 50 km per hour au chini yake.
Lakini wewe huwezi kuwa uko kwenye spidi 120 au 140 ukamwona mtu huyu hapa Hamad anavuka kwenye zebra, utamgonga tu, lazima utamgonga tu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kupunguza mwendo ili tuweze kuona kama je, kuna watu wanavuka au watu hawavuki. Naam, mawasiliano yalikuwa yamekatika kidogo, lakini nadhani tunaweza tukaendelea. Nilikuwa nasema kwamba dereva anatakiwa apunguze mwendo, akishapunguza mwendo anatakiwa kuangalia kushoto na kulia kama kuna mtu anavuka. Basi kama kuna mtu anavuka basi atampisha kuvuka, na kama hakuna mtu anayevuka basi dereva ataendelea na safari. Kwa ufupi ni hayo tu kwa kuhusiana na jambo hilo la matumizi ya zebra kama ilivyo katika kifungu cha 65(10). Haya mambo mimi siyatoi kichwani. Haya mambo ninasoma Sheria ya Usalama Barabarani sura ya 168 kifungu cha 65 kifungu kidogo cha 10. Asanteni sana. Kama kuna maswali basi tapozi kidogo kuweza kuangalia kama kuna swali lolote ambalo limetokana na mazungumzo ambayo tumesha.